Haleluya, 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 haleluya! Yesu Kristo mchungaji mwema amefufuka kweli kweli. Wayahudi walimuua na kumsulubisha juu ya msalaba hadi kufa, lakini leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini. Mtazamaji, hiki ni kipindi maalum cha mgeni wa Pasaka na nimetembelea Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, na hapa nilipo nipo nyumbani kwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Josephat Lebulu. Huyu ndiye mgeni wangu na tutaongea mambo mengi sana kuhusiana na tukio kubwa la ufufuko wa Mwokozi wa dunia Yesu Kristo. Nakukaribisha sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Heri kwa sikukuu ya Pasaka, Baba Askofu.
Asante sana pamoja nawe
Naona Yesu Kristo amefufuka dunia na shangilia tukio kubwa hili kwa furaha.
kabisa, na sote tunashangilia, tunamshukuru Mungu.
Asante. Leo ni sikukuu ya Pasaka. Wakristo wengi duniani kote wanaadhimisha tukio hilo kwa furaha kubwa na kwa namna mbalimbali. Pengine utuelezee nini maana hasa ya Pasaka.
Asante sana kwa swali lako hili. Pasaka maana yake ni kupita. Unaona, neno Pasaka, Pasaka ni kupita kutoka hali moja ambayo ni ngumu kuingia hali ambayo inatazamiwa kuwa nzuri zaidi. Ni kutoka utumwani kuingia katika uhuru, na ni kutoka katika nini? Katika kifo kuingia katika uzima. Neno Pasaka au Passover wanavyosema wenzetu ina msingi wake katika Biblia. Wakati ule taifa teule lilipotoka Misri likapita ile bahari ya Shamu, likapita ndani ya maji, maji yakatenganishwa, na kwa muujiza wa Mungu Musa aliponyosha fimbo yake juu ya maji, wakapita wana wa Israeli kwa usalama, wakaenda ng'ambo ya pili. Yaani wametoka katika nchi iliyokuwa inawatumikisha sana kule Misri, katika mateso ya ajabu, na Mungu amewaokoa na bado akawapitisha na kuwaingiza ng'ambo ya pili ya kuendea nchi ya ahadi, nchi ya uhuru. Kwa hivyo Pasaka maana yake ni kupita. Na hapa tunapoadhimisha sasa Pasaka yake Yesu Kristo, yaani ni jinsi Kristo alivyopita kutoka maisha haya kifo, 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 alivyokufa kama binadamu na anafufuka kama Mungu na mwanadamu pia. Basi hapo ndio maana yake, ameshinda kifo kwa kufufuka, ameshinda dhambi na anaingia katika uzima. Ndio maana ya Pasaka.
Tunaona kwamba Kristo amewatokea mitume akawaambia amani, na ukiangalia dunia ya sasa vita ni kila mahali, amani imetoweka sehemu mbalimbali za dunia. Pengine Kristo hapo anataka kutueleza nini?
Neno amani katika Biblia limo katika kipengele muhimu sana au sehemu muhimu sana ya ufalme wa Mungu. Unajua, ufalme wake Mwenyezi Mungu una sifa saba. Sifa ya kwanza, Kristo ameingia katika kutupa uzima. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni uzima, uhai. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa uhai. Sifa ya pili ni ukweli. Ufalme wa Mungu ni wa ukweli. Sifa ya tatu ni neema. Ufalme wa Mungu ni wa neema. Sifa ya nne ni utakatifu. Ufalme wa Mungu ni utakatifu. Sifa ya ufalme wa Mungu ya tano ni ule upendo.
Halafu sifa ya ufalme wake Mwenyezi Mungu ni haki. Na ya saba na ya mwisho ni amani. Sasa yeye Kristo anapofufuka na amekuja na waona watu walivyokuwa na wasiwasi kwa sababu waliogopa sana alivyokufa, hawakujua wafanye nini. Anawaambia muwe na amani. Ndio salamu hiyo, kuweni na amani. Kuweni na amani kwa sababu kila kitu kiko sawa, tena zaidi vizuri kuliko mlivyokuwa mnafikiri mwanzoni. Manake waliogopa wakajifungia ndani kabisa wote pamoja. Sasa alipokuja, anakuja tu anaingia, anamwambia amani kwenu. Wakamwangalia, wakamwangalia, wakaogopa. Akaona wanaogopa zaidi, akaongeza tena amani kwenu. Halafu akawaambia angalieni mikono yangu, ni mimi, wala msiogope kwamba ni kitu kingine, ni mimi hapa. Kwa hivyo ile kuambia amani, hicho ni sifa kubwa sana ya ufalme wa Kristo mfufuka. Kwa hivyo yeye amekuja kutupa amani, kama vile alivyokuja kutupa uzima, nilivyosema, alivyokuja kutupa ukweli, alivyokuja kutupa utakatifu, alivyokuja kuleta upendo. Amani ni sifa kubwa sana katika maisha ya Kristo mfufuka na ufalme wa baba yake na ufalme wake. Kwa hivi ndio maana anakuja kwetu kututakia amani. Na hakuna kitu kilicho kizuri zaidi nafikiri kama ukifika na kumwambia mwenzako au hata nyumba ingine, I say amani kwa nyumba hii. Yaani unawatakia jema tu na yeye anawatakia jema. Ndio maana yake anawaambia msio na wasiwasi wala msiogope, yaliyopita yamepita, ibilisi ameshindwa. Ndio hivyo.
Sawa kabisa. Kipindi chetu ni cha mgeni wa Pasaka, lazima tunakupa kiburudisho cha kiroho, wimbo. Pengine Baba Askofu, wewe ni mpenzi wa nyimbo, na siku moja nilikuona kwenye kanisa moja unaimba kabisa. Pengine wimbo gani nikupigie leo katika sikukuu hii ya leo ya Pasaka?
Ungeweza kunipigia ule wimbo ambao unaashiria ufufuko, Kristo aliye mwanga, mwanga wa Kristo, kwamba amefufuka na ni nuru. Ningefurahi sana. Sijui kama unaufahamu, bila shaka unaufahamu.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo tu.
Yeah. Wa Kristo, mwanga wa Kristo tuongoze. Hivyo hivyo.
Basi haya mtazamaji, hiki ni kipindi cha mgeni maalum wa Pasaka, na kama nilivyokutanabaisha hapo awali kwamba nipo katika jiji la Arusha, jimbo kuu Katoliki la Arusha, na nipo katika nyumba ya Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Josephat Lebulu. Ameomba huo wimbo, basi hebu tutazame katika siku ya Pasaka, najua mtabarikiwa kabisa hapo.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Kristo mfufuka, Kristo mfufuka, Kristo mfufuka utuangaze. Giza ondoa,
Kila mtazamaji umeweza kuona waimbaji wazuri kabisa hao wakisema mwanga wa Kristo, na Kristo ndio mwanga halisi. Baba Askofu, na wimbo nafikiri ni mzuri na umeburudisha roho yako pia.
Sana tu kabisa, yani na unanisisimua unaniongezea afya ya roho na mwili.
Kweli kweli. Sasa tunaangalia nchi yetu hivi sasa tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka ama Pasaka ya mwaka huu, nchi ya Tanzania inapitia katika mchakato wa katiba, na Kristo tunasema ndio katiba yenyewe, yeye anatoa katiba halisi. Pengine unatafakari vipi ufufuko wa Kristo na katiba, mchakato wa katiba ambao hivi sasa uko moto kabisa?
Nafurahi sana kwa swali hilo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu inanikumbusha, na tunapoongea juu ya katiba, yaani msingi ambao unaweka mamlaka ya wananchi barabara katika msimamo wa haki na kweli, inanikumbusha katiba yake Kristo aliyeiweka pale katika mafundisho yake kule mlimani, mafundisho ya mlimani. Tunaposoma Mathayo sura ya 5, heri walio na moyo safi, heri wapole, heri wanyenyekevu, heri wanaotafuta haki. Akasema hao ndio heri, heri, heri. Alafu ukisoma Injili hiyo ya Mathayo sura hiyo ya 5 mpaka ya 6 mpaka ya 7 anavyoyakamilisha, unaona kweli hii ndio katiba. Na makatiba mengine, sisemi makatiba, samahani, katiba nyingine zote ambazo hazimjali Mwenyezi Mungu, hazitaki kugusa habari yoyote yake Mwenyezi Mungu, katiba hiyo ina kasoro, kwa sababu yeye aliye kiongozi ni Mungu mwenyewe.
Ndio
Na Kristo ametuonyesha Baba yetu wa huruma alivyoweka sheria, sio kwa ajili ya kujinufaisha yeye wala kumnufaisha mwanae, bali kunufaisha umma, ulimwengu mzima. Kwa hivi mimi naona Pasaka hii imulike mpaka ifike kwenye hilo bunge letu
ambalo linaendelea sasa hivi.
linatafsiri, si kutafsiri tu, linatafakari mawazo ya watu. Wanapoweka mawazo ya watu pamoja, wasisahau ndani yake kile ambacho Kristo mwenyewe mfufuka ametuambia. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Na kuna kawimbo tunaimba, tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga, watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Kwa hivi mimi naamini kwamba kwa uvuvio wake Yesu Kristo mfufuka, hakika hatashindwa kugusa mioyo na akili za wale ambao tumewapa amana hii kwa kuwapeleka kule ili watusaidie kuunganisha mambo yatakayofaa wananchi wote. Mimi kwa upande wangu ningesema watu wangezingatia tu, na hasa wale wajumbe waliotumwa kule wawe na hii dhamiri ya kujua kabisa kwamba wamepewa hiyo amana na wenzao, lakini amana hii inatoka hasa kwake Mwenyezi Mungu, na Kristo mfufuka ndiye anayeieleza vizuri. Kuwe na haki, kuwe na ukweli, na tusimsahau muumba wa kila kitu. Katiba yetu ingekuwa hivyo, hatungekuwa tunagombana gombana humu. Isiwe na ubaguzi, tumwangalie kwamba kila mtu, kila binadamu ameumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, kuna sababu gani ya kutaka kumkandamiza mwingine afuate mawazo yangu, tusifuate ule mwongozo wake Mwenyezi Mungu ambao ndio ametupa? Kwa hivyo mimi nawaombea Na natumaini Kristo mfufuka yuko pamoja nasi na yuko pamoja na wajumbe wetu, na atakamilisha hii kazi yake ambayo ameianza. Na sala yangu ndiyo hiyo, wewe Kristo mfufuka, angaza tu, angaza watu waujue ukweli, wapende haki na watekeleze hiyo upendo na haki, ili amani iweze kuwemo katika nchi yetu.
Pengine katika huu rasimu ya katiba, pengine wewe unafikiri ni mambo gani hasa wanatakiwa wajumbe wale wayazingatie hasa ili katiba iweze kuwajali watu wote?
Mimi nafikiri la kwanza kabisa ni haki. Lazima kuzingatia haki, na haki haiwezi kuzingatiwa vizuri na kutekelezwa watu wasipojali haki za binadamu. Kwa hivyo waangalie zile haki za binadamu zisije zikakiukwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu tunazo haki za kibinadamu ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu na hakuna yeyote ambaye anaweza kuingilia. Kwa mfano uhai, hii ni kitu cha msingi kabisa. Kama kutakuwa na mtu mwingine anayesema eti anaua kwa sababu akiua anampendeza Mungu, huyu ni mwongo, na kila mtu ataweza kuona kwamba hii si nzuri, isije ikaingia mahali popote patakapoidhinisha na kuonesha kwamba wanaruhusu uuaji. Angalia kwa mfano kama katiba yetu itaruhusu mambo ya utoaji mimba, huo si uuaji? Au kama katiba yetu itaingia mahali ambapo inasema wazee wamekuwa wazee mno, ni hasara kwa nchi, kwa hivyo tuwamalize tu, hiyo itakuwa ni katiba kweli? Basi ni mambo hayo nafikiri wakizingatia haki za kibinadamu, uhai, hii ni ya kwanza. Kuna haki nyingine ambazo zipo, haki ya kuabudu, kwamba kila mtu ana haki ya kuabudu na mwingine asimbuguzi, na yule aliye na haki ya kuabudu ajue pia kwamba ana wajibu wa kuheshimu haki ya mwingine ya kuabudu, labda tofauti, lakini ambayo haiumizi mtu mwingine. Basi hayo mawili ni msingi sana. Kuna lingine ambalo tunapaswa tuliangalie. Mali bwana zilizoko huku ni yetu wananchi. Kwa nini wengine wawe nazo wahodhi zote, halafu wengine tuwe tunawaombaji au tuwe tuwakimbizi katika nchi yetu? Kuwe na mgawanyo sahihi wa rasilimali za nchi hii, kwa sababu ni yetu, na tusiharibu kile tulichopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kizazi kijacho nacho kinayo haki yake. Tutunze mazingira yetu ili wenzetu wanaokuja baada ya sisi kuondoka na wao wapate chochote. Lakini kama tutaharibu kila kitu, angalia kwa mfano miti inavyofyekwa ovyo huko, ardhi inavyoharibiwa, vyanzo vya maji na nini vinavyotibuliwa. Angalia watu wanavyochukua mali, wanasema uwekezaji, uwekezaji, wanapeleka tu nchi nyingine. Tunaacha nchi yetu maskini kabisa, na kizazi kijacho hakitaweza kupata chochote kwa kuendelea. Hapo ni haki. Hawa na wao wananchi wanayo haki kwa kweli. Kwa hivyo katiba izingatie mambo hayo ya haki za kimsingi. Tunayo haki sisi sote kwa rasilimali zilizopo hapo. Tunayo haki ya kuelimishwa, elimu, haki ya afya na vitu kama hivi. Wengine wanapata afya, wengine hamna, wengine wana nafasi nzuri, wengine hawana. Mambo ya elimu yote haya. Kwa hivyo wazingatie sana haki zetu za kimsingi, haki za binadamu. Katiba inapaswa itoe hayo. Ninaweza kusema mengi zaidi, lakini hayo yanaeleweka na watu wanayaongea na yameongelewa sana, isipokuwa yanaweza kuongelewa yakaingia sikio hili yakatokea kwa sikio lingine. Wengine hawajali tena, kwa sababu kama ni kujijali binafsi ni kitu kibaya sana. Lakini kama tutajali maslahi ya watu, mtu asijijali yeye mwenyewe, binafsi unapozidi unaharibu mno. Tuangalie maslahi ya wote.
Hii naona ni muhimu
Leo Kristo amefufuka kweli kweli, na waimbaji hapa naona kuchaguliwa waimbaji wa kwaya, nafikiri kwaya Mtakatifu Joseph pale jijini Dar es Salaam, wana nyimbo nzuri sana za Pasaka, wanasema kwa sherehe na shukrani ya moyo. Hebu tuwatazame waimbaji yani wimbo wa zamani, nafikiri na hizi nyimbo umeziimba sana miaka mingi.
sana tu, na ninaipenda ajabu. Basi japo mimi nikiimba labda watasema mzee, hizo zilipendwa.
Hebu jaribu kidogo baba askofu.
Kwa sherehe na shukrani ya moyo, ndio hivyo basi.
Haya mtazamaji, nipo na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Josephat Lebulu. Yeye ni mgeni wangu wa sikukuu hii adhimu ya Pasaka. Na hivi sasa tunakaribisha uimbaji unaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu. Hii ni kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph, wanasema kwa sherehe na shukrani ya moyo. Baba Askofu, umeona wimbo kwa sherehe na shukrani ya moyo, pengine unakukumbusha vitu gani katika Pasaka zilizopita zamani? Mlikuwa mnasherekeaje Pasaka za zamani?
Kwanza ninakumbuka kabisa kwa sababu naniuliza Kilatini na nyimbo na misa zilivyokuwa zinafanyika, walikuwa wanaelekea kule ukutani, hawakuwa wanaelekea watu huku.
Ndio.
Unakuta padri ameelekea kule na mishumaa inawaka huko na huko mingi. Ninapokumbuka Pasaka za zamani ni ile mishumaa, jamani, ilikuwa mingi. Halafu na moshi wa ubani unavyofuka na kukwea juu, halafu unaangalia madhabahuni pale juu palivyopambwa, unaona kila kitu ni kama vile tayari kweli amefufuka kabisa, na basi inakwenda kwa sifa yote inaenda kwa Mungu, Mungu Baba. Sasa ni hayo, bila shaka ni mambo yale yalipendwa zamani, ilikuwa hivyo, lakini polepole tulivyoingia Katika liturujia ya siku hizi, sio ya siku hizi. Ili liturujia maana yake ni unapokea kitu alafu unakitoa tena kwa wengine, ili wengine unashirikisha wengine waweze kukipokea. Sasa kwa vile tunampokea Kristo aliyefufuka na ile furaha inajaa ndani yetu, inakuwa nafasi yetu sasa pia ya kuidhihirisha kwa wengine. Kwa hivyo mimi naweza kusema kadiri liturujia ilivyoendelea na jinsi tulivyoendelea katika liturujia baada ya Mtaguso Mkuu wa Pili, nimetambua zaidi maana ya Pasaka kuliko nilivyokuwa natambua zamani. Kwa hivyo namshukuru Mungu, maanake nafikiri maisha ya Kikristo ni kukua siku kwa siku kama binadamu unavyokuwa. Tusije tukabaki tu na yale ya zamani. Manake mtu anapobaki na ya zamani hawezi kuonja ya sasa kidogo, akaweza kufurahia pia ya sasa akiunganisha na yale ya zamani. Manake hata Mzaburi anasema aheri mtu yule atakayeweza kuunganisha ya zamani na ya sasa akatoa kitu kizuri. Maana hatuwezi kusahau mang'amuzi ya kipindi kilichopita, lakini vile vile tusikatae changamoto za siku hizi, tuzipokee halafu tuziweke ziwe kitu kipi ambacho kinafaa ulimwengu. Hiyo ndio inaitwa utamadunisho katika liturujia.
Kristo aliteswa, Kristo alikufa na Kristo alifufuka. Matendo hayo matatu yanataka kuinjilisha kitu gani siku hii ya leo ya Pasaka?
Kristo
Aliteswa mpaka kufa.
aliteswa,
Kristo aliteswa, Kristo alikufa alafu akafufuka.
alifufuka. Ndio
Anataka kudhihirisha nini haya matukio matatu?
tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu mara baada tu ya nani, ya mageuzo, kila kitu, yani Kristo umegeuza mkate na divai kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunataka kudhihirisha wazi kwamba tendo hili sio kumbukumbu tu ya kile kilichopita, kwamba Kristo aliteswa, Kristo alifufuka na Kristo atakuja tena, bali ni adhimisho la sasa, kwamba anateswa sasa, anakufa sasa na anafufuka sasa, na itaendelea hivyo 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 mpaka mwisho wa dahari. Maana yake ni kufanya ile kazi ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa hai ndani ya kila mmoja wetu ambaye anashiriki ile Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo maneno haya yanamkumbusha huyu ambaye anashiriki kwamba kweli Kristo amekufa kwa ajili yangu, kwamba Kristo amefufuka kwa ajili yangu na kwa ajili ya ulimwengu bila shaka, na Kristo atakuja tena. Yaani msingi wa Ukristo wangu ni hii. Kwa hivyo hakuna ufufuko bila mateso na kifo. Hii imeshikamana hivi kwamba Kristo aliye hai, aliyeteswa na aliyekufa na aliyefufuka yu hai na bado atakuja tena mpaka mwisho wa dahari. Atakuja tena kutuchukua sisi kabisa ulimwengu utakapokuwa umefikia ukamilifu wake.
Tunaona katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo siku ile Ijumaa Kuu tuliweza kushuhudia kwamba pazia la hekalu lilipasuka. Hasa tukio hili nataka kusema nini?
Hii ni nzuri sana. Ile wasema napazua pazia likapasuka. Manake pazia lile lilikuwa limefunga agano la kale kabla ya ujio wake nani? Yesu Kristo. Na iliaminika na waliamini kwamba wokovu ni kwa Wayahudi peke yao.
Hawa kina hawa Wayahudi sio?
Ndio, manake imani yote ile kwa kweli ni Wayahudi, na walikuwa nafikiri kwamba wapagani ilikwenda tu polepole, wapagani wote hawamo katika wokovu. Unaelewa? Hawako kabisa katika wokovu. Waliamini hivyo na walifundisha hivyo.
Na aliyekuwa jirani ni Myahudi mwenzake, sio mtu wa mataifa. Japo katika vitabu vitakatifu naona manabii wengine wanaingiza pole pole kuwaeleza kwamba watu wengine pia nao ni watu wa Mungu, lakini kwa dini ya Kiyahudi, Myahudi hakumtambua mtu mwingine wa taifa lingine ila lake tu. Kwa hivyo pazia imemfunga pale. Sasa pazia kupasuka maana yake inakaribisha wote. Ile pazia ilifunga patakatifu pa watakatifu. Kwenye pazia pale walifunga, hakuna mtu anayeweza kupenya pale isipokuwa nani? Isipokuwa kuhani mkuu, na yeye kwa kuchaguliwa mara moja tu kwa mwaka. Sasa pazia kupasuka maana yake hata ule upadri na ule ukuhani ambao ulikuwa wa Kiyahudi tu sasa umekwisha. Kristo mwenyewe ndiye kuhani wetu wa watu wote na mataifa yote. Hakuna ubaguzi mbele yake Mwenyezi Mungu. Ndiyo hiyo ndio maana yake ya kupasuka, yani boom, imeraruka, wametoka. Kwa hivyo Kristo ameingia, yeye ndiye kuhani wetu mkuu kwa mataifa yote. Ndiyo maana ya kupasuka lile pazia, yani yamekwisha. Sasa sio kwamba yanaachwa, bali Kristo anachukua yale ya Agano la Kale anaunganisha na ya Agano Jipya, na tayari upadri, ukuhani mpya unaanza katika msingi wa Yesu Kristo mwenyewe.
Kuna tukio ambalo katika nchi yetu miaka 50 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, uhai wa Kristo ukoje tunaposherehekea Pasaka hii? Pengine nini hasa maoni yako?
Kwangu swali hilo nyeti, lakini lazima tu kusema kile ninachoona. Unajua Mungu ameunganisha watu wake. Na hata Yesu mwenyewe amesema alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe tenganishe hapa. Maana sisi binadamu wote, wawe ni Wazanzibari, wawe ni Watanganyika, wawe ni Wakenya, wawe ni wa Uganda, Mungu anatamani tuwe kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Maana yake tuwe na upendo sisi kwa sisi, na tuwe na upendo na Mungu. Alafu tupende nchi yetu na mazingira yetu, kwa sababu hayo yanatusetiri katika maisha. Sasa ukiniambia jubilei, kwangu jubilei ni furaha, ni kumshukuru Mungu kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 50 tumejaribu kutaka kufikia hili lengo la kwamba watu waheshimiane, washirikiane, tuwe na mshikamano ili tuweze kutunza hadhi yetu, tutunze mali zetu, tuweze vile vile kuwa na amani kati yetu sisi kwa sisi. Kwa hivyo tunapoadhimisha Pasaka hii inatuambia jamani, msije mkasahau mlikotoka. Manake mimi najua kidogo kwa sababu nina umri kidogo, hatukuwa na malumbano ya aina hii. Sasa huyo mtu ambaye anakuja kwa kutenganisha badala ya kutafuta mbinu ya kuunganisha, mimi namuona huyu ni adui wa nchi zetu hizi za Tanzania, Zanzibar na hapa. Sisi ni wamoja, tu wa baba mmoja, Mungu wetu. Kwa nini tunatafuta kutengana badala ya kupigana ili tuungane? Isipokuwa huyu mtu ana kasoro. Vijana ambao wanajifunza Kiingereza hawasemi tena he has a reason, wanasema he has a because, ana because. Huyu ana because, yani ana private interest, ana kitu fulani nyuma yake anachokitafuta. Tafuteni pote mtaona. Yeyote anayetafuta kutenganisha watu, huyu Waafrika tunamuita mchawi, ni shetani. Lakini yule anayetafuta kuunganisha watu na kuwasuluhisha, huyu kwa kweli ni malaika.
Baba Askofu, muda unaenda mbio sana na waimbaji nao naona hapa wanataka waimbe. Sasa nawakaribisha vijana kwa hapa hapa jimboni kwako, wanaitwa kwaya ya Mtakatifu Don Bosco kutoka kanisa kuu la Mtakatifu Teresa hapa jijini Arusha. Napenda nikupigie nyimbo zao.
Sana tu, ni vijana safi tu hawa.
Haya mtazamaji, nakaribisha uimbaji unaojulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Don Bosco kutoka hapa jijini Arusha. Wamechaguliwa na Baba Askofu, ni vijana wake, anawapenda. Hebu tuwatazame wakiinjilisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Pasaka Kristu kafufuka,
Tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Kafufuka, kafufuka, amefufuka Bwana Yesu, mauti yetu ameshinda.
Haleluya.
Bwana Yesu Kristo kafufuka.
Wapenzi wake Bwana Yesu,
Shangilieni Bwana Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, chereko leo ni Pasaka, kwa shangwe tunashangilia.
Haleluya.
Bwana Yesu Kristo kafufuka.
Dunia na ishangilie,
Bwana Yesu amefufuka. Haleluya, haleluya. Kafufuka, kafufuka, tufurahi tushangilie, kweli kweli amefufuka.
Haleluya.
Bwana Yesu Kristo kafufuka.
Shinda mauti Bwana Yesu
ni Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Kafufuka, kafufuka, fahari yetu Bwana Yesu ni njia na uzima wetu.
Haleluya.
Bwana Yesu Kristo kafufuka.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu ndio kinaelekea ukingoni kabisa hivi sasa cha mgeni maalum wa Pasaka. Kama nilivyokutanabaisha hapo awali ya kuwa nipo katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha na nimeweza kutembelea makao ya kiaskofu maeneo ya hapa Burka, na tunaongea na Baba Askofu Josephat Lebulu kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na sikukuu hii kubwa kabisa ya Pasaka. Baba Askofu, pengine nini ujumbe wako maalum sasa pengine kwa watazamaji wa TBC1 hasa kuhusiana na sikukuu hii ya Pasaka? Kipindi chetu kinaelekea ukingoni sasa, pengine unataka kuambia nini?
Asante sana. Kwanza mimi ni shukrani. Nishukuru kwamba walau vyombo vyetu vya habari vinaweza kutumika katika kuwasaidia watu kwenye imani zao bila ubaguzi wa aina yoyote. Kwangu ni shukrani kwa vyombo hivi vya habari, vyombo vya utangazaji. Natoa shukrani kwa sababu kwa namna hii mnaiwezesha Tanzania na watu wake hata na nchi nyingine kuweza kuona kwamba nchi yetu inathamini tunu za kiroho. Kwa hivi ndugu zangu wa Tanzania, naomba kama tulivyosema, kwa kweli Sherehe ya Pasaka inaashiria kupita kutoka katika hali moja kuingia katika hali nyingine. Ninachoomba na ambacho namuomba Kristo mfufuka atusaidie ni kwamba tutoke katika hii hali ya kulumbana kidini, tuingie katika hali ya kuhusiana kidini na kiroho. Kila mmoja aweze kutambua tunu za dini ya mwingine au dhehebu lake, halafu tushangae na tumshukuru Mungu ambaye anawavuvia watu wake kwa namna tofauti. Tukishaangalia hizi tofauti zetu, badala ya tofauti hizi kutugonganisha, tofauti hizi zituunganishe, zitutajirishe, tuweze kujifunza na kusema wenzetu katika mambo ya malezi wanaenda hivi, lo, hii safi. Na wenzetu katika mambo ya ufundishaji wa imani wanaenda hivi, na wenzetu katika msimamo wa familia zao wanaenda hivi, na wenzetu katika imani na amani ya nchi yetu wanafanya hivi. Kwa hivyo tutakapokuwa tuko katika mshikamano kabisa, yani wa kutoka kwenye ile hali ya malumbano na mapigano na kunyanyasana kwenye mihadhara, kweli Kristo hapendi vitu kama hivi. Na mara nyingine tukinyamaza wanafikiri tunanyamaza kwa sababu hatuwezi kusema. La, bali tunafuata mfano wake Yesu Kristo mfufuka, ambaye anasema usilipize kisasi, bali ushinde ubaya kwa wema. Hii ndio tu ninawaomba Watanzania wote, tushinde ubaya kwa kutenda wema. Asanteni sana, nawatakieni baraka yake Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote cha Pasaka. Tuadhimishe kwa furaha mpaka tutakapofikia kikomo chake, yaani maadhimisho ya Pentekoste. Maadhimisho ya Pentekoste ndio mwisho au ndio kilele hasa cha maadhimisho ya Pasaka. Mungu awabariki sana. Naye Yesu Kristo aliye Mwokozi na mkombozi wetu aendelee kuibariki nchi yetu Tanzania na viongozi wetu na watu wake wote.
Pengine sasa nikupe fursa ya mwisho kabisa uchague wimbo wa zamani kabisa, pengine ambao ulikuwa unaupenda wa zamani, wa Pasaka wa zamani, miaka 50 mpaka labda mpaka sasa hivi, ile wa zamani wote, alafu ufunge kipindi chetu.
Ningependa ni wimbo wa Kijerumani, lakini sasa na wenyewe ni mrefu.
Ninao nani mimi nina
Ni ile Haleluya Kuu.
Aha, mimi sasa kama kwa sababu umetajwa Kijerumani, naomba nikupigie kwa lugha ya Kiingereza. Kuna waimbaji fulani wanajulikana kwa jina la Tabernacle Choir. Si Wajerumani, hao ni Wamarekani. Wanatoka jimbo la Utah. Mji wao ni Salt Lake.
Hata ukiipata kwa Kiswahili, kwa sababu wanaimba, wameshaitafsiri kwa Kiswahili, mradi ni Haleluya.
Ndio. Sawa.
Haleluya Kuu. Kwangu ile inaashiria, inanipa kumbukumbu ya historia.
Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha mgeni maalum wa Pasaka. Nakumbuka katika Pasaka ya mwaka huu nimeweza kutembelea Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, na mgeni wangu alikuwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Josephat Lebulu. Ndio tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na sikukuu hii ya Pasaka, na tumaini umebarikiwa sana. Mimi niseme tu kwamba haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo mchungaji mwema amefufuka kweli kweli. Na kutakia Pasaka njema. Baba Askofu, na mimi nakutakia Pasaka njema na yenye baraka tele.
Asante.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kweli kweli.
Haleluya.
Asante Baba Askofu.
Shukrani pia.
Bwana kafufuka, ameyashinda mauti. Yesu Kristo ni mzima, kaburini hayumo. Bwana kafufuka, ameyashinda mauti. Bwana Yesu kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana kafufuka, ameyashinda mauti. Yesu Kristo ni mzima, kaburini hayumo. Bwana kafufuka, ameyashinda mauti. Bwana Yesu kafufuka, tuimbe haleluya. Amefufuka Bwana, mauti ameyashinda. Ukombozi tumepata, sote tuimbe haleluya. Bwana kafufuka, ameyashinda